Rais wa wanyonge, rais hey. Magufuli sio wa kupita pita hivi. Rais sasa hivi singekuwa Magufuli tusingekuja humu. Nenda Kenya uone watu walivyokondeana. Hata kama alikuwa na kitambi kama yangu imerudi kwenye huku. Watu wamefungiwa ndani eti corona. Magufuli alitupa ujasiri. Mwinjilisti rais wetu anaitwa Mwinjilisti Magufuli. Injili aliyopiga amewapa Tanzania. Ona hapa leo tuko wote. Nani amevaa barakoa? Tunaomba Mungu wa mbinguni aendelee kutulinda hivyo. Kama kuna corona ilikuwa mbili au ilikuwa moja, iondoke kwa jina la Yesu. Iondoke iende huko kwa jina la Yesu. Kwa sababu ikienda Tanzania sasa corona, najua Mungu amefanya kazi. Sasa wote hapa leo tungefungiwa ndani, si wengine wangeshakufa. Waliopambana na Magufuli hakuna mtu ambaye anaweza kuona vizuri, kwa sababu alisimama kwenye neno la Mungu. Ogopa mtu anayesimama kwenye neno la Mungu. Hata ukimtafuta na mabaya, malaika wanamzunguka. Shetani mimi simuogopi. Mimi nilizaliwa hivi. Siogopi hata mchawi. Unajua Magufuli ametufanya Tanzania. Sikiliza hii. Ndio rais wa kwanza dunia kwenye maamuzi na msimamo. Duniani ndio rais wa kwanza mwenye maamuzi na msimamo. Hiyo ni Afrika. Duniani ni mtu wa 8. Unasikia bwana? Mwenye maamuzi na msimamo yeye. Lakini mwenye ni wa 8 duniani kwa mipango. Alafu nani anasema Magufuli?
Kwa jina naitwa Ezekiel Rukaka Rukaka Nyamako, mwenyeji wa kijiji cha Nyang'alanga, kata ya Mgeta, wilaya ya Bunda vijijini. Siku ya leo hii nimeweza kuja hapa mbele ya mkutano mkuu wa halmashauri ya Chama cha Mapinduzi kwa ajili ya kuomba kurudi nyumbani baada ya kutoka kwao kwa muda mrefu nikitumikia upinzani nikiwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo katika nafasi mbalimbali. Nimekuwa katibu wa kata ya Mgeta kama katibu, nikaja nikawa mjumbe wa mkutano mkuu wa wilaya, baadaye nikachaguliwa kuwa katibu mwenezi wa Chadema wilaya ya Bunda nikisimamia majimbo matatu na mkutano mkuu wa taifa makao makuu ya Chadema taifa chini ya Mr. Mrema. Lakini baada ya kutumikia chama kwa muda mrefu, imefikia wakati nikaona yale yote tulikuwa tunayasimamia na kuyapigania kwa ajili ya ukombozi wa Tanzania, nikaona yote Chama cha Mapinduzi chini ya jemedari mkuu Mheshimiwa John Pombe Magufuli ameweza kusimamia yale yale na kuyasimamia vizuri na kuyapambania na kuyafanya yote, na nchi ikazidi kusonga mbele. Kwa hiyo kwa siku ya leo hii nimeamua kurudi nyumbani ili kutumikia chama changu ambacho nikizoea kabla sijaenda upinzani. Kuanzia leo hii namuunga mkono Rais John Pombe Magufuli na Chama cha Mapinduzi kuanzia tawi langu la Nyang'alanga, kata ya Mgeta, wilaya ya Bunda vijijini na Bunda mji na taifa kwa ujumla kwa ajili ya kuendeleza mema anayofanya rais wetu John Pombe Magufuli.
Wala nao mnaochonganisha watu muache. Lakini nina imani CCM tunakwenda kushinda kwa kishindo katika mkoa wa Mara. Sema tuna wakurugenzi wenye viburi, wakurugenzi wawili watatu. Mmoja yuko Tarime mjini, ana kiburi kweli kweli. Amefungia watu maduka bila sababu. Sasa hivi wananchi wote wanaofanya biashara hawamtaki. Lakini sisi viongozi wa serikali hata mkoa tusitetee wale watumishi wa serikali wabovu. Au nasema uongo? Tukiwatetea tunakwenda kuharibu. Na sisi chama hatutakaa sasa kimya. Kwa mfano juzi mmesikia kwenye mliona kwenye taarifa ya habari. Si mmeiona? Wewe ile kitu imefanya tathmini karibu miaka 4 au 5. Kila siku wanafanya tathmini. Na idara zote walikuwemo. Leo watu wamekamatwa wako ndani. Nataka wale watu wa serikali waliokuja kufanya tathmini ndio kwanza wakamatwe. Na hata wale viongozi, usimalize muda wako kama umepokea rushwa. Wengine hawatamaliza muda wako kwa sababu ya rushwa. Wengine tutawatoa out kwa sababu ya rushwa. Na wewe ndio sasa unasema mimi ndio najua watu napewa pesa kwenda kugawa. Hatutakubaliana na wewe, lazima tukushughulikie. Acha watu wachague wanaowataka. Na wote siku zote nyie watoa rushwa na wale wapambe, nyie ndio mnagawa chama. Wewe ndio mtu akija Mtanzania unaambia huyu katibu hakupendi. Huyu katibu anakusema vibaya. Alafu yule Mtanzania akishasikia anamchukia katibu, kumbe ni uongo. Ndivyo ilivyo. Na yeye tutakubaliana nayo.
Bunda vijijini juzi DC, yule Bunda vijijini yule mkurugenzi uko ni matatizo. Au nasema uongo wana Bunda? Mkurugenzi yule amelalamikiwa sana. Lakini serikali tunapokwenda kwenye uchaguzi, DC anafanya kazi kweli kweli. Inatakiwa sasa pata wakurugenzi wanaofanya kazi naye kama mkurugenzi wa Bunda mjini. Sisi moyo. Lakini yule wa vijijini hata akimwambia hataki kufanya. Lakini tumemlalamikia sana na tumemsema sana. Sijui serikali inamsubiri nini hata kumbadilisha mkurugenzi DC, mkurugenzi mzuri. Eti wanaambiwa kwamba ni watoro kazini kwa kumpeleka mkurugenzi hospitali. Walikuwa wanataka kuacha mkurugenzi afe. Alafu leo sasa hivi wameshaitwa wanahojiwa, eti nyinyi ni watoro kazini. Mkurugenzi wale wanaokoa maisha yako wamempeleka mpaka Bugando. Leo unawaita eti ni watoro kazini. Kwa sababu wewe tofauti wako na mkurugenzi. Kwa sababu wewe unaona hata yule mkurugenzi angekufa unafurahi. Watu kama hawa kwenye serikali ya Magufuli ambaye anakwenda kasi, unataka kumuona mwenzako huruma. Unataka wewe mwenyewe ujione meo, unajiona, unajifanya fanya tu wewe unafoka. Unafoka nani hapo? Nani mtoto utamfoka? Mkurugenzi amepeleka hospitalini na watumishi wake wamemuonea huruma. Wanarudi unawaambia kwamba hao ni watoro kazini. Na hao watafanya lolote, wao ndio tutapambana nao mpaka mwisho. Na nitawasema leo DC anaumwa kwa mfano, wote hapa mtasikitika au nasema uongo? Kama mliomsikitika kwa Rukaka, waliokimbiza wa Rukaka hospitali si ni wana CCM. Sasa siku ile wasingemkimbiza, si tungekuja tuone kwamba nyinyi wana CCM kweli mliataka Rukaka afe. Huyu anaumwa kweli atakimbizwa. Sasa nyinyi wana CCM mtasikitika sana. Eti yule mkurugenzi amepelekwa, wale waliompeleka wanaitwa wanaulizwa kwamba nyinyi ni watoro kazini. Waache hiyo. Hiyo ni unyanyasaji. Na unyanyasaji katika mkoa huu hatutakubali mkoa wa Mara. Najua katibu wangu amesimama imara kunyanyasa na kufokea watu ovyo ovyo. Hatuta.